Din, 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 din. Mwamba huyo hapa. Tashwishi kweli kweli.
Yeah.
Din, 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 din. Mwamba huyu hapa.
Tashwishi kweli kweli.
Naam. Yes. Leo tupo kwenye uchambuzi wa moto, yani tunauita sisi kikangoni, kati ya wababe wawili wa soka, rais wa TFF Karia pamoja na msemaji mkuu wa timu ya Yanga ambaye ni Haji Manara. Na mimi ni mchambuzi wako wa mchongo na jina langu ni Kaansley, niko na mwenzangu hapa
Headmaster kichwa kikuu. Yamkini umesomea habari hizi.
Namna hiyo, mara zote nimesomea mambo ya Karia na Manara. Chukua pole.
Naichukua pole yako.
Chukua tena.
Naichukua tena pole yako.
Ichukue tena kwa mara nyingine kwa sababu ya Manara.
Naichukua.
Pole Manara.
Pole Karia.
Tashwishi kweli kweli namna hiyo. Dunia nzima wanasoka wote Yanga, Simba, Azam, Mtibwa wameshuka daraja.
Hata kama ameshuka daraja anahusika.
Namna hiyo.
Exactly.
Ihefu.
Na
lakini wanasoka wote tunaangazia na sakata la mtu mkubwa sana Haji Manara pamoja na mtu mkubwa mwingine rais wa TFF na maanisha
Wallace Karia.
Namna hiyo.
Naam.
Tukianza na hili tukio la picha sasa. Picha zinaonesha baada ya bwana Manara kumsogelea rais kule Arusha.
Naam.
Sasa kulitokea na tashwishi. Inaonekana alimfuata akamnong'oneza. Hatujui alimnong'oneza vipi, lakini mdomo tu wa Manara ukiuangalia ni mambo fulani hivi personal.
Naam.
Na hakuna aliyeyasikia. Ila sisi tuliosoma mambo ya mouth dance, yani mdomo unavyocheza cheza.
Kucheza kwa mdomo.
Ya mouth dance.
Naam. Naam.
Tunajua ukitamka neno tunajua unamaanisha nini.
Exactly.
Kwa Manara alimwambia hivi paka yani alimwambia kwamba ulizani tukimaliza form 6 hatutakutana.
Naam.
Namna hiyo. Na akamwambia usiniongeleshe please.
Naam.
Najua nyie wanayanga wote mavi yamewalegea.
La hasha, la hasha, la hasha.
Kwani mazuri
Labda niseme Ukiangalia kitu ambacho kimewagombanisha Karia na Manara sio kauli za uwanjani.
Naam. Naam. Naam.
Ila tatizo linaanzia kwenye kuposti.
Kuposti.
Kuposti kwa sababu hii picha unayoiona hapa ilipigwa na mtoto wa Wallace Karia ambaye ni rais wa TFF.
Naam. Naam.
Kwa hiyo alivyoipiga Manara akawa mtu wa kwanza kuposti.
Kuposti, ya.
Sasa akamuuliza, tumepigia picha nyumbani kwangu.
Naam.
Inakuwaje unakuwa wa kwanza kuposti Na hajamtagi, na hicho ndo kibaya zaidi.
na hajamtagi? Yeah.
Hicho alikuacha kumtagi
hata kameramani yule mtoto wake.
Na hakumtagi.
Yeah.
Kwa hiyo Karia na mwanaye wanalilia followers.
Followers.
Followers. Kwa hiyo mkorofi ni Manara, kwa nini usimtagi Karia na kameramani?
Namna hiyo.
Na
Na hii picha ukiangalia kwa tashwishi, ukiangalia huyu hapa ni Bugatti Manara.
Yeah. Na
Huyu ni Engineer Hersi ambaye sasa hivi ni rais wa Yanga.
Na
Lakini hili pozi la Karia ukiliangalia sio la ya mambo yaishe. Hili pozi tu ukiliangalia hivi, yani wewe ukienda ofisini ukamkuta mtu kakaa hivi, bosi wako amekaa hivi, umeisha.
Hata ujitetee vipi.
Hata ujitetee vipi.
Ya kweli.
Naam.
Na hasa ukiangalia bado nachelea sana kusema kwa nini mambo yasiishe kwa sababu moja.
Naam. Naam.
Ukiangalia siku hii inaonyesha ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Naam.
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa kwa sababu unamuona engineer alikuwa amevaa kanzu.
Naam.
Japokuwa ni kanzu ya zebra ambayo unaweza ukaitandaza barabarani ukavuka barabara.
Barabara, ya.
Na huyu na Bugatti Sunday Manara naye alikuwa amevaa kanzu.
Naam.
Tafsiri yake ni nini?
Naam.
Kama walikuwa hawajatoka kusali sala ya saa 7, basi walikuwa wametoka kusali sala ya saa 10.
Naam. Naam.
Ndio wakaenda kukutana kwa Wallace Karia.
Naam.
Sasa nachelea kusema kwa nini walishindwa kupata maelewano siku ya Ijumaa, wasubiri mpaka weekend.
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 Naam.
Na
Na kwa nini walizuga kama yameisha, lakini mwenzia ameyafufua hivi juzi na tunavyoona sasa hela ile ni kubwa, ule ni uwekezaji milioni 20.
Ni hela kubwa sana. Mimi nakwambia sasa, niamini mimi.
Na
Kwa sababu milioni 20 unaweza ukawaambia watu wa nani wa Bonyokwa, unaweza ukawaambia wasitoke nje, wasile, wasifanye chochote wiki 7.
na na
Na watu wakawa wako vizuri
oh, milioni 20 sio hela kubwa, ila kwa GSM na sio tu kwa ni kubwa mno.
kwa GSM, lakini kwangu na kwako watu wanaweza kutufunga tu, bora kwamba wanazungumzia kuhusu milioni 20, si heri watu uwe.
Exactly. Mimi ninachokiona lazima ifike wakati basi hizi personal interest ziachwe zisiasi.
Naam. Personal interest kwa Kiingereza.
Tunaweza tukaisingizia Simba na Yanga kwamba ndio sababu, kumbe hata sio.
No.
Unaweza kukuta ni sababu za kimademu.
Wana mabifu yao ya mademu ya. Alafu kuna mtu hapa alinidokeza kwamba inasemekana za chini kabisa red carpet kule chini, inasemekana Bwana Haji Manara alishawahi kuchukua demu yake na Rais Karia kipindi wako chuo first year
Na kwa hiyo hili ni bifu la kichuo.
la chuo.
Kwa hiyo tuzishauri mamlaka zisiingilie.
Wasizingilie tu kwa sababu
Kwa hiyo kama kwa kuwa huyu ameita press conference basi na wale naye aite press.
no. Aite tusikie
Tusikie yapi ni lipi.
liapi ni lipi namna hiyo.
Na kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli namna hiyo, tulikuwa tunamdokoa wale pia tukamdokoa Manara. Lakini mimi je, ningekuacha na swali wewe mtazamaji, je, tukiondokeana na chuki, chuki inaambatana na nini?
Na chuki inaambatana na beef na masimango, wasiwasi.
Beef, masimango, wivu, wasiwasi, mtetemeko wa rohoni. Je, wewe unaona Manara ameonewa ama hajaonewa?
Na kama hajaonewa, kwa nini hajaonewa? Je, Wallace Karia ndo anaonewa?
Na kama Karia kaonewa, kwa nini kaonewa? Namna hiyo.
Na TFF imesimama kwa nani?
Nani? Tashwishi kweli kweli.
Sisi hatuna jibu.
Tuliona sasa Mwamba, Mwamba tukimzungumzia Mwamba, Mwamba namna hiyo, rais.
Na
Rais ukimwangalia tu ni kauzu. Naam.
japokuwa sio FC.
Ya, ni kauzu, na rais huyu mimi nampenda sana na ni bwana mwenye misimamo.
Na
Lakini nilikuwa najiuliza kwa nini rais wanazozana tu na Manara? Kama ni sheria basi kwa nini sheria zisifate mkondo zikamnanili tu Manara moja kwa moja mkondoni, kuliko haya mambo ya mara rais naye anajibu hili. Rais anatakiwa awe mkimya tu,
kwa hiyo imekuwa kama taarabu.
imekuwa kama taarabu.
Yaani ndio maana sheria sasa imeshindwa kuingia mkondoni. Kiukweli ukiangalia kitu ambacho kikubwa kinatakiwa
Ngoja endelea, tunaitoa kabisa, naitoa picha ya rais. Tatizo kufungiwa miaka 10.
na kitu ambacho kikubwa kinatakiwa, mtu akifanya kosa ili uweze kuthibitisha, basi inatakiwa sheria ifate mkondo wake, ambao tunaita sheria imeingia mkondoni.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sasa kikubwa kinachoangaliwa hapa, je, sheria hii ambayo inasemekana imefata mkondoni?
Naam.
Na kama haijaingia kwenye mkondo wake, kwa nini?
Naam. Kwa nini?
Kwa nini?
Swali la kukudokoa.
Naam.
Rais ana walinzi.
Naam.
Rais wa TFF ni rais gani ambaye mtu unamfikia kwa wepesi tu?
Oh,
Unajua swala la kumfikia rais na kumnong'oneza
ni swala mtambuka.
lina tashwishi na mtambuka.
Exactly. Rais wa TFF hana walinzi ila ana security.
Hana walinzi.
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya ulinzi na security.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ukiwa na ulinzi, mtu kukufikia inakuwa ni vigumu, kwa sababu hapa katikati inabidi uwavuke migambo, sungusungu, polisi, trafiki, afande, wanajeshi, usalama wa taifa ndio kufikie.
Naam. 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 Ndio.
Lakini ukiwa na security unakuwa unamuona tu ni huyu mmoja unafika.
Naam. Mimi kwa upande wangu naona Bugatti kaonewa. Wewe je?
Mimi kwa upande wangu naona Wallace Karia kaonewa.
Kaonewa.
Kwa hiyo hata mimi na sababu pia.
Mimi nina sababu. Sababu yako ya kusema Wallace kaonewa ni nini?
Kwa sababu aliyeenda kushtaki sio Wallace.
Ni nani?
TFF ndio imeshtaki.
Kwa hiyo ina maana TFF imemsaidia Wallace Karia kuona. Kwa hiyo ndio maana nasema Karia kaonewa.
Namna hiyo.
Na wewe sababu
na mimi nasema Manara kaonewa.
Kwa nini?
Ni kwa sababu swala la kuongea wawili nyumbani, kwa nini liletwe huku kwenye sheria?
Na waliongea wakiwa na kunywa kinywaji.
Wakiwa kunywa kinywaji. Yaani mimi nije kwako, unihudumie na vinywaji, tusalimiane, tupige na picha, nije ni posti, halafu nishtaki.
ndio, Kaka, kesi imeanzia kwenye picha. Kwa nini uposti na usitagi?
Kwa hiyo tatizo ni nini?
Kuposti na kutagi.
Tashwishi
kweli kweli.